Familia za kurandaranda mitaani ni moja ya makundi yaliyoathirika na amri hiyo ya kutotoka nje wakati wa usiku. Wengi wanaoishi kwenye barabara na mitaa ya mijini hutegemea pakubwa wahisani kuwapa chakula. Kwa taarifa zaidi tupate maelezo kutoka kwa Moses Waweru.
Kwa kawaida familia za kurandaranda mitaani hukabiliwa na hali ngumu kwenye maisha yao ya kila siku, wakilazimika kuombaomba ili wapate chakula chao cha kila siku. Na sasa serikali ikiwa imeamrisha watu wengi kufanyia kazi zao nyumbani, familia hizo hazina wakulilia wawape chakula.
Maybe tuna advantage, hakuna watu tao juu ni watu tunakulanga, na unakuta pia si tunaumia kivi yetu, hatuna pali ya kuenda.
We are trying to survive, lakini si venye tulikuwa na survive normally. Kitambo ukiingia kama sahii hapa kwa hoteli upate chochote cha kumanga, sahii upati.
Na kama kuongeza chumvi kwenye kidonda, vijana hao wanalalamikia kuhangaishwa nyakati za usiku wanapokuwa wamelala sehemu zao. Hata hivyo, kwenye siku ya tatu ya marufuku ya kutotoka nje, baadhi ya maafisa wa polisi wamebadili mkondo wao baada ya kuona kuwa hawana pengine pa kwenda.
Akiona ukimevaa hivi kama yani umetulia tu sehemu, anakupiga. Hata kama umelala anakupiga, sababu anaona wao ukai kama au manager. Sasa hiyo ndio kwanza anakupiga, lakini hata akipata kama uko nje unatembea, popi unapigwa.
Enyewe hatujakula, hatujakuja, tunaenda tunalala huko. Kaka usiku tulifukuzwa huku na askari kitu saa 6 hivi tunakimbizwa huku. Tunaambiwa tuende Jeevanjee, Jeevanjee yenyewe tukienda tutalala wapi? Huko ni kwa baridi, kwa manyasi, tutalala wapi na watoto?
Serikali ya kaunti ya Nairobi imeanza kunyunyizia dawa ya kuua virusi vya korona katikati mwa mji, shughuli ambayo itasaidia kunadhifisha malazi ya familia za mitaani dhidi ya maambukizi. Huku nchi nzima inapotia bidii zote kujihadhari kutokana na virusi vya korona, mashirika kadhaa ya wahisani wema yamewakumbuka wasio na makao mitaani na kuwapa vyakula, sabuni na bidhaa nyingine za kimsingi. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.